Asifiwe mpendwa, niko mbele zenu tena, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Salima Josephine, Mama Debora. Nawasalimu sana katika jina la Yesu tena, ninawapenda sana pia na Mungu anawapenda. Muda huu nakuja tuweze kuzungumza kidogo tu, haiko maneno marefu, lakini nakuja tu kukukumbusha tena kama kawaida yetu tunavyokumbushana maneno ya Mungu. Ninakuja na neno la kukumbusha kwamba Mungu anahitaji mtu mmoja tu atakayetumika na yeye, mtu mmoja tu atakaye mpendeza, mtu mmoja tu atakayesimama na Bwana. Njo maneno nataka tuongee saa hii. Naongea hii maneno juu ya nini? Tunaangalia wakati wa Nuhu. Dunia mzima ilikuwa inaishi ndani ya zambi na uchafu na kumwasi Mungu, lakini pakaonekana mtu moya tu ambaye alikuwa anaitwa Noa, ambaye alisimama katembea na Bwana na Mungu akamfurahia na akampatia misio ya kujenga safina, sababu aliona alitembea sawa na gisi roho yake nataka. Alikuwa ni Noa. Batu wote balijichafula, batu wote bakachafuka mudunia, lakini Noa kasimama pamoja na Bwana. Tunaangalia mfano ya pili katika kitabu cha Daniele. Meshak, Shadrach na Abednego ni batu wenye balisimama bakasema, ingawa ulimwengu mzima unaweza ukaanguke na kusujudia sanamu, lakini sisi tutasimama pamoja na Bwana Mungu tunayemtumikia atatuponya, na hata kama hatuponye hatutaweza kuanguka mbele ya sanamu. Hao walikuwa watu ambao walikuwa mfano. Mwingine mwenye alionyesha mfano ya kusimama na Bwana ilikuwa Daniele. Daniele alisimama na Bwana akasema, Mungu ninayemtumikia anaweza kuniokoa na midomo ya simba, na hata kama hata niokoa, lakini sitaweza kuabudu miungu. Sasa kitu gani kenye tunajifunza pale? Acha kwanza tusome kadogo kitabu cha Daniele. Habari ya Noa tulisoma mkitabu cha Mwanzo, na habari ya Daniele, Meshaki, Shadraka na Abednego tunasoma mkitabu cha Daniele sura 3 na mstari wa 6. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo watu wakaa bila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na vinubi na nzenze na santuri na zomari namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Tunasikia hapa kukatoshewa sheria, mtu wote mwenye hata abudu hiyo sanamu inabidi afanyiwe nini? Atupwe mtanuru ya moto. Bakasema kama wakati balipiga hizi mangoma, mafilimbi, manini, manzenze, banasema watu wote wa kabila yote ulimwengu mzima, ile wakati ile regio zote zilikuwa pale, bote yote wakaanguka mbele ya sanamu ya dhahabu. Inamaanisha nini? Unaweza kuwa katika ulimwengu ambamo watu wanaishi ndani ya zambi na kumchukiza Mungu. Saa gisi Noa aliishi mudunia, dunia mzima yote watu waliasi, walifanya zambi, lakini pakaonekana Noa ambaye alisimama na Mungu. Sasa mie na weye inawezekana tujipatie muda tusimame mbele ya Mungu. Mungu anapotuona atufurahie, sababu Mungu iko na bezo ya mtu mmoja tu. Mungu iko na bezo ya mtu mmoja mwenye atatumika na yeye. Mukanisa yenu kunaweza kuwa batu yote balisha chafuka. Iko sio juu tunaishi mukanisa batu banazini, batu ni balozi, batu banakwaka banakunywa pombe wala banatukana naka njoo na mie niishi vile. Mungu iko na bezwe yako wewe mtu mmoja, simama sawa gisi Meshaki, Shadraka na Abednego balisimama. Meshaki, Shadraka na Abednego balisema hatutaanguka mbele ya sanamu. Na wewe Mungu iko na bezwe yako, usianguke mbele ya dunia. Usianguke. Asa mimi nakuwaka mkwaya, oh baimbaji wote banakuwaka banazini, oh mbona kiongozi, mbona nini. Mungu iko na bezo yako wewe mtu mmoja. Mungu anakutaka akutumie. Mungu anakutaka kupatie misio ya kuokoa dunia. Sagisi Mungu alipatiaka nani Noa misio ya kujenga, misio ya kuhubiria watu, kwa nabambia gisi dunia itangamizwa. Kwa nini?
Kwa maji. Batu baliambiliwa, Noa alijiakaza akaambia batu mwache zambi, Mungu ataangamiza dunia kwa maji, lakini batu habakujali, bakapuuzia. Mungu iko na bezwe yako kusudi okoe taifa lako, okoe kabila yako, okoe nyumba yako. Noa kwa kusimama kwake imara, Mungu alimusamini sana, na Noa ikaonekana alifanya nini? Aliponesha nyumba yake, bibi yake na batoto yake na bakazana yake bote bakapona kupitia mtu umoya. Mungu iko na bezwe yako, wewe usimame imara. Hapana kusema juu dunia inachafuka, batu bote bananzaka vala buchi na mimi nivale. Hapana, we simama na Mungu, tembea na Mungu, achana na bile bitu vyenye shetani anashapagala dunia. Kuna uwezekano batu wote wanaingiaka mukanisa, kila mtu anakuwa na simu yake wa kusikiliza, wa kuita baheshimie tena Mungu, lakini wewe simama. Mungu iko na bezo yako, wewe ufanye nini? Usimame. Simama sawa Meshaki, Shadrach na Abednego. Simama sawa Daniele. Pale muinchi kwenye ba Daniele balikuwa, kulitokea shida, bakaleta manyama zenye zinatambikiwa na masanamu, lakini balikatala kukula zile manyama, bakasema shie tutakula maragi na maya ya maragi kuliko tukule manyama tujichafule. Na njoo vile na wewe unaweza sema mie ingawa dunia mzima batu wote banachafuka, lakini mie sitafanya vile vitu, sitafanya ile zambi. Ingawa hata mchungaji anaweza fanya zambi, ingawa mama mchungaji anaweza kuwa mwenye zambi, lakini mimi nitasimama na Bwana. Habakuki akasema nitasimama katika zamu yangu. We simama kuzamu yako, ogopa zambi, ogopa Mungu, heshimia Mungu, na Mungu wa mbinguni atafanya nini? Atakusaidia na atakubariki. Na mambo yote tunayaweza katika Bwana tutiaye nguvu. Ingawa dunia inachafuka, ingawa watu ya dunia wote banaingia katika kuvala buchi, kuvala mubaya, kuuzinifu, unakuta watu banalewa, bengine banavuta mabangi, wewe utakuwa namna gani? Usimame. Simama, hapana kujichanganya na dunia. Segisi dunia inatembea hivi na mie tu inabidi nitembee vile. Hivi vitu watu wote biko kutaya kuvala maminijipe makola, makuvala buchi, batu wote bashageuka bazungu, hakuna tena beusi mdunia, beusi wote bashajipakala manchoko. Na mimi ninge ni mwe ninge mwele ritme. Jua asiseme mimi njo mshenzi. Hapana, simama pamoja na Bwana, simama pamoja na Mungu. Mungu akubariki sana. Kusema mingi eko njo kusikia. Asante sana mpendwa. Utakaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu iko na bezwe yako weye ule mtu moya. Weye njoo iko na weye bezwe ya kutumika na wewe na kutembea na wewe. Mungu anataka kuona uko mtakatifu. Hapana kuangalia mwingine wala mwingine useme hii neno ilikuwa ya fulani, lakini ni neno yako. Mungu akubariki sana. Sababu dunia iko na bezwe ya mtu mwenye atasema kweli. Watu wote bananza pita yulu ya zambi kwa kuhubiri. Sasa weye simama useme kweli ya Mungu. Sema kama Yesu anarudia, wenye zambi wote batachomwa moto. Simama, Mungu anakutaka. Ubarikiwe sana asubuhi ya leo, na Mungu aendelee kukutia nguvu kusudi usimame na kweli ya Mungu. Mungu akubariki. Amen.